Na mtazamaji, je, wewe ni mmiliki wa nyumba za kukodisha kwa muda mfupi almaarufu Airbnb na haujakuwa ukizilipia ushuru? Basi jiandae, kwani mamlaka ya ushuru nchini KRA itakuwa ikikutafuta ili wafahamishe mengi kuhusu mapato yako. Mamlaka ya ushuru nchini KRA imeomba taarifa kutoka kwa kampuni ya Airbnb ambayo mmiliki wake yupo Ireland kuipa taarifa kuhusu wamiliki wa nyumba hizo nchini Kenya na makadirio ya mapato yao kuanzia Januari tarehe 1 mwaka wa 2021 hadi Disemba 31 mwaka 2022. Kampuni ya Airbnb Ireland itatoa taarifa hiyo baada ya kupata ombi kutoka kwa KRA. Miezi michache iliyopita, hazina ya utalii nchini ilielezea changamoto za kupokea mapato kutoka kwa wamiliki wa nyumba hizo, kwani ni wachache tu ambao wamejisajili, kumaanisha kwamba hawalipii 2% ya ushuru kwa hazina ya utalii. Na tarehe 11 mwezi Novemba, KRA itaandaa zoezi la kuhamasisha wakazi wa mtaa wa Nyayo Estate Embakasi kuhusu umuhimu wa kulipia ushuru kwa mapato ya nyumba ya baada ya kusajili wamiliki wa nyumba hizo.
Unaona venye nimekuja leo na siku mbaya.